Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fabi'idhnillahi waliyukhziya al-fasiqin. Wama afa'a Allahu ala rasulihi minhum fama awjaftum alayhi min khaylin wala rikabin walakinna Allaha yusallitu rusulahu ala man yasha' wallahu ala kulli shay'in qadir. Ma afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakini wabni sabil kay la yakuna dulatan baina alaghniyai minkum wama atakum arrasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Katika aya tulizoondokea huko nyuma tumezungumziwa tukio la ambush waliofanyiwa Bani Quraidha. Walizungukwa na jeshi la Waislamu kwenye ngome zao, wao wakawa wako ndani na Waislamu wako nje wamewazunguka. Kwa hiyo hawakuwa na uwezo wa kutoka. Wangetoka walijua nje kutakuwa na mapambano, na walioko nje hawawezi kuingia kwa sababu pamezungukwa na jeshi. Wakatumia ndani hakiba zao walizokuwa nazo mpaka woga ukawashika, kama Allah alivyotuambia, qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba. Kuzingirwa kule kuliwajaza woga katika nyoyo zao. Kwa hiyo wenyewe ndani walianza maamuzi ya kuvunja ngome zao. Waliona hapa wasije wakachukua hapa wakarithi, kwa hiyo wakavunja, na Waislamu wakaanza kuvunja kwa nje kwa lengo la kutafuta mipenyo ya kuingia ndani. Ala kulli hali, mji wao wakauvunja wenyewe Mayahudi hawa, na wakasaidiwa nje na Waislamu. Sasa zoezi hili halikuishia kuvunja nyumba tu au ngome tu, lakini Waislamu katika hatua za kuwatia woga wale kule ndani walikuwa wanavunja, wanakata na miti yao huku nje, miti ya mazao muhimu kama mitende. Kwa hiyo aya hii ya 5 Allah anasema ma qata'tum min linatin, mtende wowote mlioukata hapo nje, au taraktumuha qaima, au mliouacha wima hamkuukata. Ma qata'tum min linatin, mtende wowote mlioukata, au taraktumuha qaimatan, au mliouacha umesimama, ala usuliha, kwenye mashina yake, fabiidhnillahi waliyukhzia alfasiqin. Hayo hamkutenda nyinyi kwa maamuzi yenu, ni kwa idhini ya Allah. Allah aliwaraghibisha, aliwapa ilhamu, ni kama amri isiyokuwa ya moja kwa moja. Mfanye hivyo ili watishike hao makafiri, watu waovu, na wafedheheke hapa duniani, kwamba watu mamwamba waliokuwa wanajiona hawapigiki, lakini wakafedheheka kwa kuanza wao wenyewe kuvunja vya kwao. Wama afaa Allahu ala rasulihi minhum, na chochote alichomtunukia Allah mtume wake kutoka kwa watu hao. Fama aujaftum alayhi min khailin wala rikabin, hamkukipata kwa jasho lenu, hamkukipandia farasi wala hamkufunga safari ya jeshi, hamkwenda na silaha kupigana, hicho itakuwa ni Allah tukawatunukia, akamtunukia mtume wake. Walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, Allah humsalitisha mtume wake kwa anayemtaka katika maadui zake. Maadui humtakia shari mtume, na mtume akaambiwa apambane nao. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah anaweza kila kitu. Kila kitu Allah anaweza. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, chochote ambacho Allah anamtunukia mtume wake katika watu wa miji. Yani sio hawa tu Bani Quraidha, pahala popote patakapotokea machafuko na Allah akampa mtume wake fai, falillahi igawiwe hivi, hiyo fai igawiwe hivi, falillahi kuna fungu la Allah, walirasuli na kuna fungu la mtume, walidhil qurba na fungu la ndugu, waliyatama walmasakini na fungu la mayatima na masikini, wabni sabili na watu wanaoharibikiwa na safari zao. Kaila yakuna dulatan baina alaghniyai minkum, Allah ameutawalia ugawaji wa fai ili musiachiwe nyinyi mkatumia akili zenu mkafanya mali hiyo ni kinyang'anyiro baina ya watu wenye uwezo peke yao. Maana wenye miguvu ndo watavutia kwao, wenye maamuzi ndo watavutia kwao. Kwa hiyo Allah ameingilia ugawaji wa fai, kaila yakuna dulatan baina aghniyai minkum, ili hiyo mali isiwe imeingia kwenye kinyang'anyiro baina ya watu wenye nguvu, matajiri tu wenye uwezo miongoni mwenu. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na nyinyi waumini kuweni na nidhamu. Mtume ndo atakayesimamia hii mipango ya Allah. Hivi alivyoamrisha Allah igawiwe, yeye mtume ndo atasimamia. Kwa hiyo wama atakumur rasulu fakhudhuhu, chochote atakachokupeni mtume chukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na atakachokukatazeni jizuieni, komeni. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, na mcheni Allah kwa sababu Allah ni mkali wa kuadhibu. Tunaondokea kwenye aya ya 5 hapo. Ma qata'tum min linatin, mtende wowote mlioukata. Lina ni shajaratun nakhili, mtende. Ma qata'tum min linatin, chochote mlichokikata hapo nje katika miti iliyokuwa imestawi kama mitende, au taraktum, au mliouacha, qaimatan ala usuliha, ukawa umesimama kwenye mashina yake. Maana yake ma qata'tum ayuha almu'minun, mlichokikata enyi waumini, min shajarati nakhili, katika mti wa mtende, au taraktumuha qaimatan, au mliouacha ukiwa umesimama hamkuukata, taraktumuha kama kanat, muliouacha ukabaki kama ulivyokuwa, qaimatan ala suqiha, umesimama juu ya shina lake. Fabi amri llahi wa iradatihi wa ridahu, yote hayo yamefanyika kwa amri ya Allah na matakwa yake na ridhaa yake. Allah karidhia muwafanyie hivyo, na karidhia kwa sababu walikhuzia alfasiqin, ili awape khizaya hawa wafasik wahuni. Waliyaghidha alyahuda waliyadhullahum, alikusudia Allah awakasirishe hawa Mayahudi na awadhalilishe mbele ya macho ya watu. Maana katika uso wa jamii ya kimataifa wamedhalilika. Watu walikuwa wanawaangalia vingine, hawa watu hawapigiki, uwezo wao mkubwa. Lakini Allah wakati mwingine huwa anafanya kitu tofauti na uhalisia. Wale waliokuwa wanawadhania hawapigiki wanaonyeshwa kwamba hawa wanapigika. Kafanya hivyo Allah maksudi ili awakere wakasirike Mayahudi na awadhalilishe mbele ya watu.
Biqat'i ashjarihim, kawadhalilisha kwa kukata ile miti yao, wanakhilihim, mitende yao, miti ya aina mbalimbali walikuwa wamepanda pale yenye vitu au matunda ya thamani ikakatwa. Almaana, na maana, innama adhina taala, hakika ameruhusu Allah mtukufu, fi dhalika, kutendwa matendo hayo hapo nje yao, hata yazdada ghaidha alkufari, karuhusu muwafanyie hivyo ili izidi hasira ya hao makafiri, wazidi kuchukia, watatadhaafa hasratuhum, na ili yale majuto yao yaongezeke, watajuta mara nyingi. Adabu ndogo tu wamepewa, hawakupigwa wakauliwa, si vita vya kushikiana silaha, lakini adabu waliopewa kwanza itawakera, watakasirika, halafu watasikitika sana kwa kilichowakuta. Bisababi nafadhi hukmi adaihim fi a'azzi amwalihim, kwa sababu adabu waliopewa, hukumu walioihukumu maadui zao, wale watu wasiowapenda wanaowachukia, ni kuwaangamizia mazao yao na mali zao. Wameharibiwa mali zao nyingi, haswa mazao ya chakula na biashara. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, lamma hasira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bani an-Nadhiri, Mtume alipowazingira hawa Mayahudi wa Banu Nadhiri, kana baadhu sahaba, walikuwa baadhi ya masahaba, kad sharaa biqat'i, walishaamua wakate, wayahriqa fi nakhilihim, halafu waikusanye na kuichoma moto mitende yao. Baadhi ya masahaba walitoa rai hiyo, wamejikomelea humu ndani, sasa sisi huku nje tukate mitende yao, tuikusanye mahala pamoja na tuichome moto, ihanatan lahum, ili tuwaonyeshe udhaifu, tuwadhoofishe, wa iraban liqulubihim, na tuwatishe kwenye nyoyo zao. Watakaposikia kishindo cha yanayofanyika huku nje, huko ndani watashtuka bila shaka. Faqalu, waliotoa rai ya kwamba tufanye hivyo, wakajibiwa kwa kusema hivi, ma hadha al-ifsad ya Muhammad. Faqalu, walisema wale Mayahudi walioko huko ndani, ma hadha al-ifsadu ya Muhammad, Muhammad, uharibifu gani unafanya huu? Wako ndani lakini wanasikia kinachofanyika, na wakapaza sauti Mayahudi huko ndani ya ngome zao, wakamlaumu Muhammad, ndo uharibifu gani huu unaofanya? Wao wakipigika huwa wanaona haukutendwa ungwana, lakini wao huyafanya mabaya kuliko haya. Ma hadha alifsadu ya Muhammad, ufisadi wa aina gani unafanya Muhammad? Innaka kunta tanha anil fasad, wewe kwenye mawaidha yako unakataza uharibifu, mbona sasa unafanya uharibifu? Fama baluka ta'muru biqat'i al-ashjari, umepatwa na nini leo unaamrisha ikatwe miti? Fa anzala Allahu hadhihi al-ayati al-karima, ndiyo Allah akateremsha aya hii tukufu. Yamefanyika hayo kwa amri yangu mimi, ndo nimewaambia wafanye hivyo. Kwa hiyo msimlaumu Muhammad wala wenzake Muhammad. Ndio maana Allah akaleta aya hii, ma qata'tum min linatin, chochote mlichokata katika mitende iliyopo hapo nje, au taraktumuha qaimatan ala usuliha, au mlioiwacha ikawa wima imesimama juu ya mashina yake hamkuikata, fabiidhnillahi, matendo hayo yamefanyika kwa idhni ya Allah. Allah ndo kaamrisha yafanyike hayo. Waliyukhzia alfasiqin, na kusudio kubwa la kufanya hayo wapate khizaya hawa mafasik. Aya ifuatayo anasema wama afaa Allahu ala rasulihi minhum, na chochote alichomtunukia Allah mtume wake kutoka kwa watu hawa. Ma afaa, afaa inatokana na neno fai. Fai ni kama ghanima, ngawira, lakini ngawira inayoitwa ghanima Ile inapatikanwa kwa kupigana, watu wakipigana, baada ya vita kwisha, mali walizokuwa nazo wapiganaji wa adui ndo zinakuwa zinaitwa ghanima. Lakini fai, panatokea operation kama hii iliyofanyika hapa ya kijeshi, hakukuwa na mapigano, hawakushikiana silaha, lakini pia baada ya kumaliza operation hii, kinachopatikanwa kwenye mikono ya maadui kinakuwa ni mali ya Waislamu. Hii ndo huitwa fai kama hapa kupiganwa vita. Kama pamepiganwa vita ndo inaitwa ghanima. Kwa hiyo wama afaa Allahu ala rasulihi, chochote alichokifanya fai Allah kwa mtume wake, ndio hiyo ngawira. Minhum, kilichopatikanwa kwa maadui wake hawa, yani wama aada Allahu waraduhu ghanimatan ala rasulihi, chochote ambacho Allah amekukusudia kiwe ni ghanima kwa mtume wake. Min amwali Yahudi Bani Nadhiri, kutokana na mali za hawa Mayahudi wa Banu Nadhiri. Hivi mlivyokusanya hapa baada ya zoezi kukamilika, fama aujaftum alaihi min khailin wala rikabin, hiki hamkukifungia safari, maana ni pale pale Madina, hawakusafiri wakaenda kama walivyofanya safari za Tabuki na kwengineko. Hamkukifungia safari wala hamkushika silaha mkapambana. Hii ni fai Allah kampatia mtume wake. Fama aujaftum alaihi min khailin wala rikabin lam tasiru ilaihi khailakum, hamkupanda farasi mkaiendea hii mali, haikuwa masafa ya mbali. Wala rikabukum, wala hamkutembea kuifuata hii mali. Wala taibtum fi tahsilihi, wala hamkupata tabu yoyote katika kuipata mali hii. Haikuja kwa usumbufu kama baada ya kupigana vita mkapoteza watu wenu, wengine wakajeruhiwa, halafu mkapata na hizo ngawira. Hii mmeipata tu bure bure bila ya kutumia nguvu za silaha. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, yuqalu, huwa katika lugha panasemwa wajafa al-ba'iru, wajafa al-ba'iru wajifan idha asra as-sayr. Aya inasema ma aujaftum. Sasa kwenye lugha neno aujaftum, anatuambia shekhe, huwa linatumika hivi. Waarabu wanaweza wakasema wajafa albairu wajifan, huyu farasi au huyu ngamia amekimbia sana au ametembea sana. Idha asraa saira, anapokwenda mbali na huku akawa kapiga spidi. Sasa nyinyi hamkupiga spidi mkatembea kuifuata hii mali. Ma aujaftum alaihi min khailin wala rikabin, hamkuifungia safari kwa kutumia farasi wala vipando vingine vyovyote, mlikuwa mko hapa hapa mjini. Wa aujafahu sahibuhu, au pia inatumika kwenye lugha aujafahu sahibuhu idha hamalahu ala al-yusri sari', idha hamalahu ala sairi sari'. Inaambiwa katika lugha kwa hili neno aujaftum, wanaweza wakasema aujafahu sahibuhu, aujafahu sahibuhu, kampeleka rafiki yake au mwenziwe. Idha hamalahu ala sairi sari', anapombeba kama kampa lifti kwenye mnyama anayekimbia. Kwa hiyo aujaftum ni kuondoka eneo kwenda eneo jingine kwa usumbufu, kwa shida, kwa spidi. Warikabu, na neno rikabu, maana kuna maneno mawili, fama aujaftum alaihi min khailin wala rikabin, hamkufanya safari ya kutumia farasi wala rikabi. Sasa arrikabu ma yurkabu min alibili, ni wanyama wengineo wanaopandiwa kama ngamia au wanyama wengine nyumbu, hao ndo wanaitwa arrikabu. Farasi tunamjua mwendo wake, hasa anapokwenda masafa ya mbali anakimbia mno, lakini ngamia haendi mwendo kama anaokwenda farasi.
Ngamia mwendo wake mdogo mdogo, lakini anatembea masafa marefu bila kuchoka. Walmaana, na maana ya maneno ya aya hii, lam taqta'u ayuha, lam taqta'u ilaiha shaqa, hizi mali mlizozipata kutoka kwa Banu Nadhiri hamkuzipatia tabu wala hamkuzifungia safari. Wala laqitum biha harban, wala hamjapigana vita ikawa vita ndo sababu ya kupata mali hizi. Wala mashaka, wala hamkupata mashaka yoyote. Nyie mlikuwa nje mmesimama, mmeweka ulinzi, na jamaa wakakuogopeni wakabaki ndani, hamna mapigano yoyote. Wa innama kanat min almadinati ala milaini, huo mji wa Banu Nadhiri ulikuwa kutoka pale Madina mjini ni maili 2 tu, ni mwendo wa maili 2 tu, kama kutoka Ikulu mpaka Kijangwani pale Unguja, maili 2 tu. Kwa hiyo hawakusafiri kiasi ambacho wakawa wamechoka, hawakupigana kiasi ambapo wakajitia katika machofu. Wameipata mali kiurahisi kabisa. Faftahaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sulha wa ajlahum, Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya zoezi lile na wenyewe kuanza kuvunja kwa ndani na nje wakavunja, akatoa maamuzi yake kwamba Mayahudi wa Banu Nadhiri waondoke Madina, hawapasi kukaa tena, watafute mahala popote wakaishi Madina, waondoke. Katoa maamuzi hayo baada ya wale jamaa kujisalimisha, kawaambia hapa Madina kuanzia sasa nyinyi si wakaazi halali, ondokeni. Ajlahum anha, aliwafukuza kutoka Madina. Wa akhadha amwalahum, na mali zao akazitaifisha. Faja'alaha Allahu lirasulihi sallallahu alayhi wasallam khassa, mali hii iliyopatikana hapa Allah aliijalia iwe ni mali ya mtume wake, special ni mali ya mtume wake, kwa sababu masahaba hawakupigana pale, ndio maana imeitwa fai, kapewa mtume. Yadauha haithu shaa, mtume mwenyewe ataigawa atakavyo bila ya kuingiliwa na yoyote. Atakayepata atachukua, atakayekosa asilalamike, si haki yake. Walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, Allah huwapambanisha mitume wake na adui yoyote anayetaka. Pigana na hawa, wapige hawa, wafanyie hivi hawa. Walakinahu taala, lakini Allah mtukufu, min sunnatihi, katika utaratibu wake hapa duniani, an yansura rusulahu, huwa mitume wake wanapofanyiwa uadui, yeye huchukua juhudi au huchukua azma ya kuwanusuru. Biqadhfi ru'bi fi qulubi adaihi, na njia ambayo Allah huitumia mara nyingi hutia woga kwenye nyoyo za maadui za mtume. Wanamfanyia unyama, lakini hatimaye huchukuliwa hatua na huyo mtume kwa amri ya Allah, ikawatia woga hao maadui. Min ghairi an yukhasu shadaid alhurubi, wanaingia woga kiasi ambacho wanakuwa hawaingii kwenye shida ya vita, hawapigani vita kama hawa wababe wa vita, lakini waliogopa na wakaamua kutii amri ya mtume waondoke Madina, wakafungasha kila wanachoweza kubeba, vilivyobaki wasivyoweza kubeba vikabaki, ikawa ni mali ya mtume. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Kwa hiyo hapa msikae, ondokeni, chukueni kila mtakachoweza kubeba. Kama mnaweza kubeba hizo nyumba zenu juu ya wanyama wenu, ondokeni nazo. Tena wenyewe wenye vitu vyao vya malimali vya thamani kiasi vinavyoweza kubebwa na wanyama wao, ngamia na farasi, wakaondoka. Vilivyobaki ikawa ni mali ya Waislamu, mali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ala kulli shay'in qadir, yani huwa taala, yeye Allah mtukufu, qadirun ala kulli shay'in, hakuna chochote hapa duniani asichokiweza, kila kitu anaweza. La yughalabu wala yumanau, Allah hashindwi na yoyote wala hakuna anayeweza kumkwaza. Kama Allah kataka kufanya jambo lake, hakuna anayeweza kusema hili haliwi, tutaliblock, tutalizuia. Allahu la yumana, Allah mipango yake haizuiliki, hakuna anayeweza kuizuia. Wala yujizuhu shay'un, na Allah hashindwi na lolote analotaka kufanya, huwa linakuwa tu. Thumma bayyana taala, kisha akabainisha Allah mtukufu hukma alfai amma, hukumu ya hiyo fai, mali iliyopatikanwa bila ya vita, hukumu yake kwa ujumla iko hivi. Wa huwa, na hukumu ya ile fai, ma yaghnimuhu almuslimuna biduni harbin. Fai ni mali ambayo inakuwa ni ghanima kwa Waislamu, lakini hawakupigana vita kwayo. Faqala Allahu, akasema Allah kuhukumu mali ya fai ifanyweje? Akasema ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, fai yoyote ambayo Allah anamtunukia mtume wake kutoka kwa watu wa miji tofauti, sio hapa Madina tu, popote mtakapokwenda mkafanya operation ya kijeshi ambayo hamkupigana vita na mkapata mali za hao maadui zenu, hiyo mali inakuwa ni ya mtume, inaambiwa ni ya mtume. Afa Allahu ala rasulihi, Allah amempa mtume wake hiyo kama fai. Hapa Madina imetokea hivyo, na popote litakapotokea hilo, maamuzi yatakuwa ndo haya. Mali ambayo hamkuingia kwenye vita, hiyo inakuwa hukumu yake ni ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma ja'alahu Allahu ghanimatan lirasulihi, chochote ambacho Allah amekijalia ni ghanima kwa mtume wake, biduni qitalin, mmeipata mali bila ya kupigana vita, min amwali lkufari, katika mali za makafiri. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas kwenye tafsiri ya aya hii ikasema hivi: hiya qaridatun wan-nadhir, hiya quraidatun wan-nadhir, maadui wenyewe ambao ndio maadui pekee hawakupigwa vita, kwa sababu mtume alikuwa akakaa nao pale kama ndugu katika ule mkataba waliofanya alipoingia tu Madina. Waliwekeana mkataba vizuri tu kwenye katiba yao, bwana, hii Madina ni yetu sote, ikiwa na amani, ikiwa na vita, tushirikiane kuilinda Madina yetu. Kwa hiyo hawa hakuwapiga vita, kawafanyia ihsani, lakini kwa sababu si watu wenye kuaminika, kawaambia baada ya kushafanya majaribio makubwa kama hayo, sasa hapa hampaswi kukaa, ondokeni. Kwa hiyo hao makafiri ambao wameambiwa pakifanyika operation dhidi yao, mali itakayopatikana ni ya mtume. Ibn Abbas kasema ni makafiri hawa wa aina mbili, Mayahudi wa Banu Quraidha na Mayahudi wa Banu Nadhir. Hawa walivunja mkataba wa amani na mtume, na mtume akawachukulia hatua ya kuwatimua. Wa Fadakin wa Khaybar, na ilifanyika operesheni hii kwa Mayahudi pia wa mji wa Fadak na Khaybar. Khaybar pia walikuweko Mayahudi, walikuwa wamejipanga vizuri, wameandaa jeshi na wakashirikiana na Makureshi ili waje wampige mtume Madina kwa kumshtukizia. Mtume akawafuata wao, akapigana nao na wakati akawatimua pia. Maeneo yale ya karibu mote aliwatimua timua. Kwa hiyo popote ambapo mtume kafanya operation kama hiyo akapata hiyo mali ya fai, Allah amesema falillahi walirasuli, mgawanyo wake utakuwa kuna fungu la Allah na fungu la mtume. Fahukmuha, hukumu ya mali kama hiyo, annaha lillahi taala, mali hiyo itakuwa ni ya Allah mtukufu. Yadauha haithu yashau, mtume ana mamlaka ya kuigawa na kuiweka na kumpa yoyote anayetaka, na hamna haki ya kumhoji. Walirasulihi, kuna fungu la Allah, walirasulihi, na kuna fungu la mtume wake, yani fungu lake mwenyewe mtume. Yusarifuha ala nafsihi, fungu lake yeye mtume atalitumia kwa maslahi yake na familia yake. Wa ala masalihi almuslimin, lakini mtume alikuwa hachukui chake kikawa chake binafsi, ukitumia pia kwa maslahi ya Waislamu, akijali sana wanyonge, masikini. Walidhil qurba walyatama, ataigawa pia mali hiyo kwa ndugu wa karibu na mayatima.
Walmasakin, na watu masikini sana. Mali ya fai ataitumia Mtume, hasa vipaumbele ni kwa watu wa aina hiyo waliotajwa. Falillahi, kuna fungu la Allah. Allah hapelekewi, hatumtumii vocha, lakini fungu la Allah linatumika katika mambo mbalimbali ya dini. Na kuna fungu la Mtume, hili ni lake yeye binafsi, anatumia kwa haja zake mwenyewe binafsi za kifamilia. Walidhil qurba, na ndugu zake wa karibu, kuna ndugu wategemezi watagaiwa kwenye fungu hilo. Waliyatama, kuna na watoto mayatima. Walmasakin, na watu maskini wenye shida ya maisha. Humo ndo itatumika hiyo mali. Falillahi walirasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin. Ai, maana yake waliakribai rasuli, mafungu ya mali hiyo baada ya la Allah na la Mtume, mengine yatakwenda kwa ndugu wa karibu wa Mtume, min Bani Hashim, katika jamaa wa familia yake ya Bani Hashim, wa Abdul Muttalib, na familia yake ya Abdul Muttalib. Waliliyatama, na kuna fungu pia litakwenda kusaidia watoto mayatima. Alladhina, mayatima hawa ni wale ambao mata abauhum, wamekufa baba zao. Unajua ni kipindi vita haviishi, sasa watu wanaenda vitani, wengine wanauawa, wameacha watoto kwenye umri tegemezi. Kwa hiyo mali zile zinakidhi mahitaji ya watoto mayatima. Walmasakin, na watu wengine wanyonge tu, masikini wenye ugumu wa maisha. Mali ile inatumika kuzingatia haja za watu masikini kwenye jamii, yani dhawil haja wal faqri, masikini ni watu wenye haja na watu mafakiri wenye shida kubwa katika maisha. Wabni sabili, na mali ile inayopatikana kwenye yafai wazingatiwe watu ambao ni wasafiri. Hapa Madina sio kwao, lakini wanapita wakapata changamoto mbalimbali, wakaharibikiwa na safari zao. Kwa hiyo pawepo na fungu la kuwasaidia. Walilgharibi, Ibnu Sabili tafsiri yake algharibu almunqati'u fi safarihi, ni mtu ambaye hapa kwenu sio kwao, yeye ni mgeni, lakini alipopita hapa kwenu kakatikiwa na safari yake. Inawezekana kapita mtu na biashara zake akakutana na wajanja wa mjini wakamuibia, au kapita na biashara zake, chombo alichokuwa anasafirishia mali kimezama. Sasa kabaki hana nauli, hana maisha, hana chakula, hana chochote. Nyinyi hapa alipopatwa na matatizo huyu, Uislamu unawataka mumsaidie, angalau mumwezeshe atoke hapa afike kwao anakokwenda. Huyu ndo anaitwa Ibnu Sabili, mpita njia aliyeharibikiwa na safari yake. Qala fi tashili, Shekhe aliandika tafsiri ya tashili kwenye aya hii, katafsiri hivi: la taarudu baina hadhihi alayati wa baina ayati al-anfali, hakuna mgongano wa maana baina ya aya hii na ile aya ya Anfali, Suratul Anfali, ile sura ya 8, kuna aya inayozungumzia ugawaji wa ngawira. Yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi warasuli, kama zilivyoendelea. Sasa usije ukaona kuna tofauti ya muweko wa maneno ukasema zinatofautiana. Shekhe wa Tashili anasema la taarudu baina hadhihi alaya, hakuna mgongano au mkinzano baina ya aya hii ya Suratul Hashri wa baina ayati al-Anfali, na baina ya aya ya Suratul Anfali, hazipingani. Fa inna ayata al-Anfali, hakika ile aya ya Suratul Anfali fi hukmi al-ghanima, inazungumzia hukmu ya mali ya ngawira iliyopatikanwa kwa vita. Kule walipigana vita vya Badri na wakapata mali kwenye vita vile. Kwa hiyo ile ni ngawira iliyopatikanwa baada ya vita. Allati tu'khadhu bilqitali, hii mali ya ghanima inachukuliwa baada ya watu kupigana vita, wakazika maiti wao, wakachukua majeruhi wao, wakatibu, wakafanyaje, halafu wanapata na mali. Wa ijafi, na hii ijaf au jaftum, Ile ya ngawira ile ya Suratul Anfali, tukhadhu bilqitali wa ijafi alkhayli warikab, inapatikana kwa njia ya kupigana vita na watu kufunga safari kwa farasi na vipando vingine. Kwa hiyo shida waliipata, walitumika kidogo ndo wakapata ile mali. Ugawaji wake ukaelezewa kama ulivyoelezewa. Fatilka yukhadhu minha alkhumusu, ile mali kama ile huwa panachukuliwa khumus, wa yuqsamu bilbaqi ala alghanimin. Khumus inatolewa 1/5, sehemu moja ya tano ndio ikagawiwa kama ilivyoelezewa. Mali iliyobaki baada ya kutoa sehemu moja katika mafungu matano ndo wanagawana wale wapiganaji wanaostahiki kugawana ngawira. Walipigana wale wanazingatiwa. Hii ya fai hawakupigana, kwa hiyo wale hawazingatiwi sana, ndo tofauti yake tu hiyo. Lakini kilicho sawa kwa aya ile na hii, hukumu ya ugawaji kaitawala Allah mwenyewe. Yeye ndo anatoa maelekezo, hii igawiwe hivi na hii igawiwe hivi, kama ilivyo katika mirathi. Watu walalamishi, kama suala wangeachiwa watu, basi watu wengine wangedhulumika. Lakini masala haya yenye utata Allah kayatawalia mwenyewe, yeye ndo kaweka namna ya ugawaji. Wa amma hadhihi, ama aya hii iliyopo hapa ya Suratul Hashri, fa fi hukmi alfai, hii inazungumzia hukumu ya fai, sio ghanima, sio ile ghanima inayopatikana kwa vita. Hii ni fai, wa huwa ma yukhadhu min alkuffari. Fai ni mali inayochukuliwa kutoka kwa makafiri, min ghairi qitalin, pasi na kupiganwa vita. Fala yuaradu, fala taarudu bainahuma wala naskhun, hapana mkinzano baina ya aya hizi mbili, wala hakuna moja iliyofuta nyenziwe. Zote ziko active, lakini zinazungumzwa tofauti kwa sababu ya mazingira tofauti. Waqad qarrara alfuqahau, wanawachuoni wa fiqhi wametoa maazimio, wametoa matamko. Farqa baina alghanima walfai, yanayozungumzia tofauti baina ya ghanima na fai. Wa anna hukmahuma mukhtalifun, wanawachuoni wa fiqhi wanasema hukumu ya ghanima na fai ni tofauti. Ghanima ina utaratibu wake kama ilivyozungumzwa kwenye Suratul Anfal, na hii fai ina utaratibu wake kama ilivyozungumzwa hapa kwenye Suratul Hashr. Falghanimatu, ile ghanima inayopatikana kwa vita, ma ukhidhat bilqitali, maana yake ni mali iliyochukuliwa kwa vita, wamepambana. Walfai, na mali inayoitwa fai, ma ukhidha sulhan, ni mali inayochukuliwa pasi na jasho, pasi na vita. Mmekera, mmesomewa mashtaka, pakatoka maamuzi, maamuzi yanayotoka inakuwa na mali kutaifishwa. Hiyo ndo inaitwa fai. Wanzur kaifa dhakara huna lafdha alfai, wanzur kaifa dhukira huna lafdhu alfai. Angalia lilivyotajwa hapa chini kwenye aya inayofuatia tamko la fai, mali inayopatikana bila ya vita. Allah amesema aya ifuatayo, ma afaa Allahu ala rasulihi, ni kama ofa hiyo, chochote Allah alichotoa kumpa mtume wake katika mali ya fai, fai aliyotoa Allah kumtunukia mtume wake. Wa dhakara fil anfali, lakini kwenye Suratul Anfali Allah amesema lafdhul ghanima, katumia neno la ghanima, sio fai, ni maneno tofauti. Waalamu annama ghanimtum min shay'in, kwenye Suratul Anfali kuna aya inasema waalamu, tambueni, annama ghanimtum min shay'in, chochote mtakachopata kama ghanima, kama ngawira. Kwa hiyo ghanima na fai ni vitu viwili tofauti. Alichotoa Allah kumpa mtume wake kama fai, basi kigawiwe kama alivyopendekeza hapo, falillahi walirasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin. Na mtume ndo atasimamia ugawaji huo, watu wasinungunike.
Mbona sisi hatukupata maofisa operation? Tumekaa pale siku 28 hata hatuhurumii. Kama mmeambiwa hampati, hampati kwa sababu uzito huko kwa wahitaji wengine, wahitaji ni wengi. Kaila yakuna dulatun baina al-aghniyai minkum, limetawaliwa suala la ugawaji wa mali hii na Allah mwenyewe kama atakavyotekeleza usimamiaji huo mtume wake. Sababu ni kwamba kaila yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, Allah hataki mali hii iwe ni kinyang'anyiro baina ya wenye uwezo tu miongoni mwenu. Wengine ni wababe, kauli zao zinakuwa nzito, hapa asiguse mtu, hii tutampa fulani na fulani na fulani. Sasa hao waamuzi wenye maamuzi wamenyimwa fursa, kaachiwa mtume ndo asimamie ugawaji wa hii mali, na yeye atasimamia kama alivyoelekezwa na Mola wake. Kaila yakuna dulatun baina al-aghniyai minkum, ili isijekuwa mali hii ni kinyang'anyiro baina ya wenye uwezo miongoni mwenu. Lialla yantafia bihadha almali, ametawala mwenyewe ugawaji wa mali hii ili asije akajinufaisha kwa mali hii. Wayastathara bihi alaghniyau, wakawa wanapeana watu wenye uwezo tu peke yao. Duna alfuqara, wakasahauliwa mafakiri. Kama wameisimamia wapiganaji, watagawana wapiganaji tu wenyewe na almost wana uwezo mzuri, lakini mitaani huko raia kuna watu wenye hali ngumu na hawako stable pale mjini. Mazingira yalikuwa si rafiki kwa sababu ni vita vinavyoendelea, mara vita mara vita. Kwa hiyo maisha yalikuwa yako magumu kwa sababu hakuna amani. Sasa hawa wenye maisha magumu, hichi mnachokipata kwenye vita, na wao pia wanatakiwa wazingatiwe. Ni Allah kasimamia ugawaji huo. Sababu ya kusimamia yeye ndo hiyo, kaila yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, isijekuwa mali hii mkeshaipata inakuwa inazunguka mikononi mwa mwenye uwezo tu kati yenu, mafakiri hawazingatiwi. Ma shiddati hajati alfuqarai lilmali, pamoja na kwamba inajulikana hawa mafakiri wanahitaji mali mno, wanahitaji na wao mali. Mazingira hata hayafanyiki biashara, watu hawezi hata kulima hiyo mitende mitende yao, vurugu imetawala. Kwa hiyo mafakiri nao walikuwa wanahitaji wapewe msaada wa mali. Qala al-Qurtubi, amesema mwana wa chuoni Qurtubi, fa'alna dhalika. Qurtubi katafsiri tafsiri hii ya aya hii, ma afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, atakachotoa Allah kama fai kwa mtume wake, fai inayopatikana kwenye watu wa miji mbalimbali mnayokwenda kufanya operation za kijeshi. Falillahi walirasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin, fungu la Allah, fungu la mtume, fungu la ndugu wa karibu wa mtume, mayatima na maskini. Kaila yakuna dulatun baina al-aghniyai minkum, ili katawalia yeye ugawaji isije ikawa mali inazunguka tu ikagawiwa baina ya wenye uwezo tu kati yenu. Faalna dhalika, tumefanya maamuzi haya, tumegawa hivi. Kaila yatakasamuhu arruasau, ili mali hii wasije wakaigawa wale wenye uwezo tu miongoni mwenu. Arruasau ni viongozi, kamanda fulani, kiongozi wa kitengo fulani, kiongozi wa idara gani, kiongozi wa kundi gani, ndo akaita hivyo. Kama mwenyewe hakutawalia Allah, wale wenye nguvu kwenye dhamana zao ndo wangegawana wenyewe tu kwanza. Na wakati kwenye jamii kuna mafakiri, hazizingatiwi shida zao, njaa zao. Kwa hiyo Allah mwenyewe kawazingatia, kasema wapewe. Faalna dhalika, tumefanya hivyo, tumeingilia mkati ugawaji. Kaila yatakasamuhu ruasau wal aghniyau bainahum duna alfuqarai wadhuafai, ili mali hii wasije wakagawana viongozi tu wa vitengo na matajiri wenye uwezo wa maisha, wakawadharau mafakiri na watu wanyonge. Allah anawajali pia viumbe wake wanyonge. Kwa hiyo ndio maana akatoa tamko hii, gaweni hivi, wagaieni watu hawa. Lianna ahla aljahiliya, kwa sababu huko nyuma kabla ya Uislamu Wale watu waliokuwa wanaishi kwenye maisha ya ujinga kabla ya dini, kanu idha ghanimu, walikuwa wakiingia kwenye vita vyao na wakipata ngawira, akhadha ar-raisu ba'dhuha li nafsihi, kiongozi wao hujimegea atakavyo baadhi ya ile mali. Hii yangu mie, si unajua tena hii yangu mie kwanza, weka kule. Wa huwa almuraba, inawezekana akachukua robo ya kilichopatikana, kama ni 100, 25 yake yeye, 75 tena ndo itagawiwa kwa watu wengine. Sasa hii itakuwa akapata nyingi kuliko watu wote, wengine tena watagawana moja moja, mbili mbili. Thumma yastafi minha aidan ma yasha, halafu akishajimegea mwenyewe kiongozi, kilichobaki anawachagua atakao yeye kuwagawia. Watakaoambiwa nyinyi mara hii hampati, subirini baadaye, wasubiri. Sasa binadamu hawi mwadilifu kama aliyemuumba binadamu. Ndio maana aliyeumba binadamu yeye akawa anajali vipaumbele, akagawa mwenyewe. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, qasama amwala bani Nadhiri, aliigawa ile mali iliyopatikana kwa Mayahudi wa Banu Nadhiri, ala almuhajirina, akawapa muhajirin. Muhajirin ni wale watu waliotoka Maka, na walitoka Maka wakiwa na hali ngumu, hawajachukua chochote, walipigwa marufuku, anayeondoka Maka asibebe hata mkoba mkononi, mali zote aache kule. Kwa hiyo muhajirina walikuja Madina wakiwa na hali ngumu sana, na alichokifanya Mtume aliwapangia undugu baina ya Ansari na Muhajirin. Kila mwenyeji achukue ndugu yake mmoja muhajir, akae naye kwenye familia yake kama ndugu yake, ili kusolve tatizo hilo. Fa innahum kanu hina idhin fuqarau, muhajirina wakati ule pale Madina walikuwa mafakiri, maisha yao magumu. Walam yu'ta al-ansaru minha shay'an, Mtume mali ile iliyopatikana kama fai pale kwa Banu Nadhir hakumpa ansari yoyote, kwa sababu ansari ni wenyeji pale, wako kwao, wana means nyingi za maisha, mwenye kijishamba chake, mifugo yake, nyumba yake na hivi. Hawa muhajirina hawakuwa na chochote. Fa innahum kanu aghniya, wenyeji walikuwa wana uwezo, wanamudu maisha, wako nyumbani. Sasa Mtume alipogawa hivyo kuwapa hawa muhajirin na hakuwapa ansar, faqala ba'dhu al-ansari, binadamu ndo binadamu, baadhi ya ansari wakanungunika, wakasema lana sahmani min hadha alfai, sisi tulipaswa tupate sehemu mbili katika fai hii, ichi walichopata muhajirin sisi tupewe mara mbili yake. Fa anzala Allahu hadhihi alaya, kuondosha mzozo huo Allah ndo akateremsha aya hii kuondoa conflicts, kwamba hichi alichogawa Mtume kagawa kwa amri ya Allah, mali iliyopatikana hiyo ni hiba kapewa Mtume na ana haki ya kuigawa anavyotaka. Nyinyi hamna haki ya kumlaumu au kunungunika mkaanza mizozo tena ndani. Mtu akishakuwa kiongozi ndo kiongozi wa wote, mnatakiwa mumuheshimu. Kiongozi aheshimiwe, ila hushauriwa kwa adabu kabisa, hupewa rai tofauti na alivyoona yeye kwa adabu kabisa, na mwenyewe akiona kweli rai niliyopewa nzuri kuliko yangu, anajua namna ya kurekebisha. Hata Mtume wakati mwingine alikuwa anafanya maamuzi, masahaba wanamuuliza, ya Rasulallah, arayuka am wahyun, awahyun hu am ra'yuk, hichi ulichotoa hapa maelekezo ni wahi umeteremshiwa au ni rai yako? Akisema ni wahi, no objection, hakuna anayehoji, ni Allah kasema. Akisema hii ni rai yangu, wanamwambia basi na sisi tuna rai tofauti na hiyo, leteni rai yenu. Wanatoa rai zao, na wakati mwingine huwa anaona rai zao ni nzuri kuliko yake, akabadilisha maamuzi.
Ndo nidhamu inavyokuwa ya uongozi. Kiongozi hushauriwa na yeye anatakiwa asiwe na kiburi, apime uzito wa hoja. Kama hoja yake anaweza kuilinda akang'ang'ania, atatoa maelezo ya kutosheleza, nimeamua hivi kwa sababu 1 2 3. Na watu wakiona kweli alichofanya ni sawa, wanatakiwa wasipingane naye. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, ndo Allah akasema kwenye maelezo yajayo hapo, chochote anachokupeni mtume chukueni, chochote anachokuamrisheni mtume tekelezeni. Wama nahakum anhu, na chochote atakachokukatazeni mtume fantahu, kiacheni. Yani ni taa kwa kiongozi. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, chochote atakachokupeni mtume chukueni. Wama nahakum anhu, na atakachokukatazeni mtume fantahu, katazikeni. Ma amarakum bihi rasulu, chochote anachokuamrisheni mtume sallallahu alayhi wasallam fafaluhu, kitekelezeni. Wama nahakum anhu, na chochote anachokukatazeni fajtanibuhu, achaneni nacho. Fa innahu, kwa sababu innama ya'muru bikulli khairin wa salahin, amri yoyote anayokupeni mtume wenu anakuamrisheni kwa kuzingatia maslahi na kheri, hakupelekeni kwenye baya hata siku moja, anazingatia kheri na maslahi. Wayanha, na chochote anachokataza anakataza an kulli sharrin, kila aina ya shari anakataza, wa fasadi, na uharibifu. Chochote atakachokukatazeni maana yake sicho, na chochote atakachokuamrisheni zingatieni hicho kina kheri na maslahi. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, wal ayatu, aya hii, wa in nazalat fi amwali alfai, ijapokuwa imeteremshwa kuhusiana na mali za fai, ila isipokuwa mada inazungumzia mali ya fai, lakini aya hii annaha ammatun fi kulli amrin amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hii inajumuisha amri zote ambazo mtume anaamrisha, sio kwenye fai peke yake. Au naha, au jambo lolote alilokataza mtume sallallahu alaihi wasallam, aliloamrisha lolote na alilokataza lolote, min wajibin, katika mambo ya wajibu, kumtii. Sawa kaamrisha au kakataza, tumtii. Alichoamrisha tutekeleze, alichokataza tuachane nacho. Ni kama yale maneno ambayo mara nyingi huwa tunayakariri aliyosema Mtume, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, sikilizeni nyie waumini, chochote mie nitakachokukatazeni acheni. Wama amartukum bihi, na chochote nitakachokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, kitekelezeni kadiri ya uwezo wenu. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika kilichowaangamizisha wenzenu wa umma zilizopita kabla yenu, kathratu masailihim, ni kuhojihoji kwao sana na kudadisi, wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na matokeo ya kudadisi na kuhoji kwao wanayoyafanya wanajikuta wanapingana na mitume wao. Kwa hiyo ni aya inayozungumzia amri ya mtume popote, sio kwenye mali tu, na katazo lolote sio kwenye mali tu. Atakachokuwa kakataza mtume au kaamrisha mtume, min wajibin, kwenye mambo ya wajibu ambayo tunapaswa kuwajibika, au mandubin, au mambo ya nadab ambayo ni sunna, au mustahabun, au ni mambo ambayo yanayopendeza tu kufanywa, au muharram, au ni katika mambo yaliyoharamishwa. Mote mote ambayo mtume katoa maagizo lazima tuwe tunayatekeleza ipasavyo. Fayadkhulu fiha alfai wa ghairuhu, kwenye amri hii mnaingia hiyo fai na mambo mengine yote yanayohusu jamii. An Ibn Mas'ud annahu qala, imesimliwa kutokana na sahaba Abdullah ibn Mas'ud kwamba amesema, laana Allahu alwashimati walmustawshimati walmutanamisati walmutafallijati lilhusni. Haya ni mambo ambayo mtume kakataza. Laana Allahu, amelaani Allah, alwashimati walmustawshimati. Haya ni mambo ya urembo.
Wanaounganisha nywele, wale wanaokwenda kwa fundi kuunganishwa, na hao mafundi waunganishaji wenyewe. Walmutanamisati, na watu ambao wanafanya urembo mwingine tanamus. Walmutafallijati, na wale wenye kutengeneza meno wakayachonga ili yafanye mwanya. Almughayyirati khalqillahi, wanafanya mambo mbalimbali ya urembo kwa kubadilisha umbo la Allah subhanahu wa ta'ala. Fabalagha dhalika imra'atun, maneno haya Mtume alipoyasema ya kwamba wenye kufanya urembo huo wanalaaniwa, aliyasikia mwanamke mmoja min Bani Asadin, mwanamke wa kabila la Bani Asad, yuqalu laha Ummu Yaqub. Mwanamke huyu anaitwa Ummu Yaqub. Ummu Yaqub ni Muislamu, lakini kasikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayokataza wenye kujirembaremba kwa kuongeza vitu au kupunguza vitu. Wakanat, na alikuwa huyu mama taqra'u alqur'ana, anasoma Qur'ani, alikuwa anasoma Qur'ani vizuri. Faatathu faqalat, yule mama akafunga safari akamwendea Mtume na akasema, ma hadithun balaghani anka annaka qulta kadha wa kadha, kuna maneno nimeyasikia, nimeambiwa yanatokana na wewe kwamba umesema kadha kadha kadha. Wakararathu lahu, akamkariria yale maneno aliyoyasikia kwamba laana Allahu alwashimati walmustawshimati walmutanamisati walmutafallijati lilhusni, kamkariria. Faqala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud akasema, wama li la al'anu man la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kisa tunaambiwa Ibn Mas'ud ndo alisema haya maneno, kasema maneno kuwa Mtume kasema laana Allahu, amemlaani Allah hao aliyowataja hapo. Maneno ya Ibn Mas'ud ndo yakamfikia huyo mwanamke mmoja anaitwa Ummu Yaqub. Ummu Yaqub akamfata Ibn Mas'udi, sio Mtume, kamfata Ibn Mas'ud na akenda kumlaumu, nimesikia umesema maneno kadha kadha kadha, akayakariri yule mama. Sasa baada ya Ibn Mas'udi kukaririwa yale maneno, na yeye jawabu yake akasema, faqala Ibn Mas'ud, akasema Ibn Mas'ud, mali la al'anu man la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa nini nsimlaani mtu ambaye Mtume mwenyewe kamlaani? Ina maana yule mama aliona haya maneno ni ya Ibn Mas'udi mwenyewe. Ibn Mas'udi akamwambia haya maneno siyo yangu, ni ya Mtume. Kwa hiyo laana katoa Mtume na mimi ninakariri laana aliyoitoa Mtume. Wa huwa fi kitabillahi ta'ala, na hii iko katika kitabu cha Allah mtukufu. Kitabu cha Allah kimesema maneno haya? Hapana. Lakini kitabu cha Allah kimesema, akakariri hii aya hapa. Faqalat almar'atu, kitabu cha Allah kimesema ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kwa hiyo Mtume amekataza hayo mambo ya urembo wenu, tena kayakataza vibaya kwa kusema anayefanya urembo huo analaana. Sasa sijalaani mimi, kalaani Mtume. Na kitabu cha Allah kinatuambia atakachokukatazeni Mtume acheni, atakachokuamrisheni tekelezeni. Faqalat almar'atu, yule mwanamke akasema, laqad qara'tu ma baina alwahyi laqad qara'tu ma baina lawhai almashafi. Mwanamke alikuwa msomaji wa Qur'ani mzuri tu. Alipoambiwa kwenye kitabu cha Allah yapo maneno haya, akasema laqad qara'tu, nimesoma mimi, baina lawhai almushafi, baina ya magamba mawili ya mashafu, yani kitabu kina gamba la huku na upande wa pili. Asema hapa katikati yeye anapitia mara kwa mara kwenye msahafu. Fama wajadtuhu, sijakuta maneno hayo mimi kwenye Qur'ani, yako wapi hayo? Faqala Ibn Mas'udi akasema, in kunta qaraitahu, in kunta qara'tihi, ikiwa umeisoma Qur'ani, laqad wajadtihi, basi maneno hayo umeyakuta. Kama kweli umeisoma Qur'ani baina ya magamba yake mawili, basi maneno hayo itakuwa umeyakuta wewe. Ama qara'ti, kwani hujasoma we mama?
Kaula Allahi azza wa jalla, kauli ya Allah mwenye nguvu na utukufu. Hujakuta kwenye Qur'ani maneno yanasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, chochote atakachokupeni mtume kichukueni, tekelezeni. Wama nahakum anhu fantahu, na chochote atakachokukatazeni komeni. Hujakuta maneno haya? Bila shaka kakumbuka maneno hayo yapo. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho kasema mtume ukikute kwenye Qur'ani kama aya. Kakataza yeye, kakataza, koma. Usiseme ushahidi wa aya uko wapi, sura gani, kitabu gani, aya ya ngapi? Mtume kakataza, koma. Mtume kaamrisha, hata kama halimo direct kwenye Qur'ani, kasunisha, kasema ni zuri, fanya. Wattaqullaha, na enyi watu mcheni Allah. Khafu rabbakum, mukhofuni mola wenu, bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, muogopeni Allah kwa kutekeleza kwa vitendo maagizo yake na kwa kuyaepuka makatazo yake. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Eleweni, Allah ni mkali wa kuadhibu. Ukenda kwake umefanya mambo ambayo aliyakataza na umekufa hujatubu mambo hayo, atakuadhibu. Ukenda kwake kuna mambo alikuamrisha hukutekeleza, uliyadharau, atakuadhibu. Kwa hiyo khafu llaha, khafu rabbakum, muogopeni mola wenu, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza maagizo yake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Fa inna iqabuhu alimun, hakika ya adhabu yake Allah inauma. Wa adhabuhu shadid, na adhabu yake ni kali. Liman asahu, kwa yule anayemwasi, wa khalafa ma amarahu bihi, na akaenda kinyume na yale ambayo alimuamrisha. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo leo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ma qata'tum min linatin, mtende wowote mulioukata, au taraktumuha qaimatan ala usuliha, au mliouacha umesimama juu ya shina lake, fabiidhnillahi, mmefanya hayo kwa idhni ya Allah. Allah kaidhinisha, karidhia. Na karidhia kwa sababu waliokhuzia alfasiqin, alitaka kuwakhizi mafasiki, alitaka kuwafedhehesha, kuwapa khizaya hawa watu mafasiki. Wama afaa Allahu ala rasulihi, na chochote ambacho Allah amemtunukia mtume wake, minhum, katika mali zilizopatikanwa kwa maadui zake hawa, fama aujaftum alaihi min khailin wala rikabin, hiki hamkukifungia safari wala hamkukishikia silaha wala hamkukipandia vipando. Walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, lakini Allah humjalia maadui mtume wake kwa anaowataka wawe maadui. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah anaweza kila kitu. Ma afa Allahu ala rasulihi, alichomtunukia Allah mtume wake, min ahli alqura, katika watu wa miji mbalimbali, sio hapo Madina tu. Popote mtakapokwenda kufanya ambush kama hiyo, mkapata fai inayopatikana mali hiyo, falillahi, kuna fungu la Allah, walirasuli, na kuna fungu la mtume, walidhil qurba, na fungu la ndugu zake mtume wa karibu, familia yake, waliyatama, na fungu la mayatima. Kuna watu baba zao wamefariki kwa kupigania dini, wameondoka wale wasimamiaji wao, sasa wana maisha magumu. Uislamu ndo uwatazame. Walmasakini, na kuna watu wanyonge masikini, hawana uchumi, hawana maisha, na wao jamii iwazingatie. Wabni sabili, na watu wapita njia walioharibikiwa na safari zao, wapewe katika mgawanyo wa mali hiyo. Kaila yakuna dulatan baina alaghniyai minkum, huu ni uamuzi wa Allah wa mgao, kaamua kutawalia yeye mgao. Kaila yakuna dulatan baina alaghniyai minkum, ili mali hii isije ikaingia katika kinyang'anyiro baina ya wenye uwezo tu miongoni mwenu. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, Na chochote atakachokupeni mtume chukueni, kitekelezeni. Wama nahakum anhu, na chochote atakachokukatazeni fantahu, komeni, katazikeni. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, na mcheni Allah kwa sababu Allah ni mkali wa kuadhibu. Ogopeni kwenda kwake mkawa mna hatia, akalazimika kuwaadhibu kwa hatia yenu. Kwa hiyo mjitahidi kuwa watiifu, mkiamrishwa mutende, mkikatazwa muache, ili msije mkenda kwa Allah mna deni, deni ambalo malipo yake ni kuadhibiwa tu, hamna jengine. Huko hakuna pesa wala faini haitakiwi, hata ukenda na dhahabu kama ardhi, Allah hakubali dhahabu. Kwa leo inshallah tunaishi hapo aya ya 7. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.